ITV imefika katika kijiji hicho cha Welezo na kukuta baadhi ya wananchi waliopata kipigo wakimlalamikia kamanda wa sungusungu wa wilaya ya Shinyanga kualika kundi hilo la watu na kuamrisha yasome majina ya baadhi ya watu kwa madai kuwa ni wahalifu na kuadhibiwa kwa kuchapwa viboko, kosa ambalo wamedai limetokana na wao kudai kusomewa mapato na matumizi katika mikutano ya kijiji kwa muda mrefu bila mafanikio.
Tulidhani kwamba watatupa miongozo, lakini tofauti na hayo tuliambiwa kwamba tunataka tusome majina ya wahalifu. Ikatushtua. Iliposoma jina la kwanza akaambiwa atoe 200,000, akakosa, akatandikwa viboko yeye na mke wake. Wa pili akasomwa pia akakosa, akatandikwa viboko yeye na mke wake. Wa nne akakataa, akamwambia bwana, mimi 200,000 sina. Alipokuwa anapigwa na mimi nikapigwa.
Akitoa kauli ya kumsimamisha kazi mwenyekiti wa kijiji cha Welezo Bwana Salum Shabani, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Bi Josephine Matiro amesema amelazimika kuunda uongozi mpya wa jeshi la sungusungu pamoja na kumteua Bi Janet Kurubone kukaimu nafasi ya mwenyekiti, hali ambayo imemlazimu mwenyekiti aliyesimamishwa kazi kuondoka katika mkutano huo mara moja kwa hofu ya kupigwa na wananchi wenye hasira kali.
Mwenyekiti wa kijiji sasa hivi tulia kwanza mpaka taratibu nyingine zitakavyoendelea. Ni lazima tuambiane ukweli. Wananchi wamenyanyaswa bila sababu. Kilichotokea ni kwamba wananchi hawakupata nafasi ya kutoa maoni yao kwenye mikutano ya hadhara.
Kulwa Masanja ni kamanda wa sungusungu wilaya ya Shinyanga anayetuhumiwa kualika kundi la sungusungu zaidi ya 800 kuadhibu wananchi wa kijiji cha Welezo. Amelazimika kuomba msamaha na kudai kuwa alichomekwa bila kujua, huku mbunge viti maalum wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Aza Hilali akikiri kuwepo kwa migogoro ya muda mrefu inayosababishwa na baadhi ya viongozi wa serikali ngazi ya kata, vijiji na vitongoji kutokuwa waaminifu kwa wananchi wao.
Na nimeelewa kabisa kwamba ni nini kilichosababisha. Kama mnajua kuchomekwa, labda wengine tulichomekwa na zile pesa, nadhani hazipotei.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Welezo, kata ya Tinde wilayani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.